Harmonize mimi nilimpenda kiupendo.
Mm.
Yaani sio kiuchawa.
Mm.
Mimi ilinikwaza, iliniuma.
Mm.
Yaani kwamba mimi nilikuwa rafiki ya time na unaona hii alama hapa? Mimi na alama hapa.
Eh.
Hii mimi nilipigwa chupa hii ba. Kisa mtu kumtusi Harmonize. Shida moja ya Harmonize.
Mm.
Lakini ikitokea kitu changu, mimi nikikufuata bosi, wewe utakuwa mimi unisupport.
Mm.
Mimi nikusupport kwenye jambo langu uji. Maadui zetu wanakuja.
Yeah.
Na ndo kitu ambacho Diamond ana appreciate kwa watu wake.
Kwa watu wake, ya ni kweli.
Kwa nini tuongee unafiki?
Baada ya kuto kuwepo kwa Dida sasa hivi kwenye Mashamsham, bwana ukipita kwa watu. Yaani nadhani nilikuwa namuonesha Ricky, mtu mmoja tu ndo nimemsahau, siwezi kujua ni nani. Lakini wameweka watu watatu wanashindanishwa kama si wanne. Kuna wewe, kuna wengine wakina, kuna mwingine Lesa Isuzi Bale, japo sijai kumuona akitangaza. Lakini wewe ndo unayetajwa sana sasa hivi.
Mimi huyo.
Wewe huyo huyo kuwa mrithi wa Dida kwenye kipindi cha Mashamsham.
Wa Dida. Maskini ya Mungu.
Na mimi subiri nikupe, sijalala na deni.
Alhamdulillah, sio jambo dogo.
Na mimi baada ya kupata hiyo taarifa siku kama tatu ama si mbili, nikawa nafuatilia raha za Uswahilini. Kaka sikuoni.
Mko unioni kwenye raha za Uswahilini?
Sikuoni hata kwenye picha wala kwenye tagi zikipostiwa. Namuona Ebi, namuona Mama Tariki, Maya, wewe uonekani au utagiwi.
Mama Tariki, Maya.
Mwishoni pia anaonekana nani? Mtu aliandika post.
Sisi ndo tuna desturi kila mtu usipokuwa ofisini, kama kifano huja kuwepo siku labda show imeenda, hawezi pale kwa kutaki.
Usiane. Aya sawa, hujaonekana karibia siku mbili.
Mimi niko siku mbili kwa nasumbuliwa na wanajua ofisi.
Nani?
Mimi sijaenda ofisini ni Jumatatu ni nini?
Unasumbuliwa na nini? Jumatatu ilikuwa Nyerere Day.
Nyerere Day. Siku tuenda ofisini kama kawaida. Sikwenda mimi. Nimeenda ofisini nikapigwa simu nyumbani kuna shida. Nikaondoka. Sijaingia ofisini na jana. Leo mimi niko ofisini. Hata ukiangalia kwenye interview zangu, mimi shati langu leo nimevaa.
Sasa kwa nini hizi stories zimekuwa kubwa alafu uonekane ghafla unaonekana? Ni kweli umepigiwa simu yoyote ile na Wasafi?
Mimi naongea ukweli, mimi hizo story nazisikia kama unavyosikia wewe.
Na una majibu?
Kwanza alhamdulillah, nashukuru watu kunitaja. Unaona vizuri, na mimi sio kama wewe umeona, mimi nimeambiwa. Mimi mwenyewe nimeona. Nimewekwa hivyo hizo picha, lakini nimesikitika kwa sababu mtu ambao anamshindanisha na watu ambao umeweka pale. Watu ambao umeweka pale hawezi kumuingia huyo mtu aliondoka hata kidogo.
Yeah.
Huyo mtu aliondoka alikuwa ni kifaru, mwamba. Unaona vizuri? Sasa msione kila mtu talanta zake tu za mtandaoni anaweza kuwa nini? Anaweza kukaa kwenye kile kiti. Kile kiti kinataka knowledge. Kile kiti kinataka mtu ambaye anajua nini anafanya. Unaona vizuri? Kile kiti kinataka mtu ambaye ana mashiko. Unaona vizuri? Unahamasika au unahamasisha watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi kipekee kwangu ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi nimeona, lakini mimi niwaambie watu sijapigiwa simu kupitokea hiyo redio unaosema wewe, na mimi hapo official ni mwajiriwa wa EFM, sawa, pamoja na TVE, na nipo kimkataba.
Na upo sana.
Na nipo sana. Tena naomba Mwenyezi Mungu kama riziki hii wataipata watu wengine, mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Lakini kushindanishwa umekuona.
Kushindisha mikono na hata pia walionishindisha nao wamenidharau sana. Wasinidharau hivyo. Hiki kiwango kingine lati. Sijisifii. Level nyingine, ila wameniunga, sisemi kwa ubaya kwa sababu kila liko pale ni mwanadamu, ila kwa mimi aso zangu, kwa jinsi nilivyojitafuta.
Level.
Unaona vizuri? Kama ingetokea nasema kusema kweli, mimi kwa sababu tu mtoto wa kiume, lakini kama nasema ningekuwa mtoto wa kike, basi ningekuwa mimi ndo mrithi. Nakupa hii. Ningekuwa mtoto wa kike, ningekuwa mimi ndo mrithi.
Ndio ungekuwa mrithi.
Kwa sababu hakuna, mimi nakwambia kwa taarabu nazungumza, kama tunaikuwa bato hapa, waje wanawake hapa wakae, nifanye show hapa wakae, wao wakae hapa, mimi nikae hapa nifanye show.
Kuna watu watakimbiana.
Hamna mimi mtu anafua dafu.
Watu watakimbia.
Hakuna mtu anafua dafu. Hii nawapa. Hii ni talent, hii ni talent Mungu amenipa. Hakuna, kwa sababu najua ninachokifanya, najua engo zangu nipite wapi, nikupasue vipi, nifanye nini. Yaani mimi najua. Najua kabisa na sikufichi. Naongea ukweli. Hata zile clip unazoziona za marehemu zina trend, mimi ndo nilikuwa nikirekodi times. Sawa? Mimi ndo nilikuwa nikirekodi times. Ile kushusha fedha na kupandisha. Leo nawapeni exclusive. Mimi nilikuwa nikirekodi. Baada ya kuondoka yeye kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine, na mimi kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine, ndo akawa anaiendeleza ile kufanya nini kuifanya, lakini ilikuwa yafanya mimi. Na kama watu wanabisha waseme, waangalie.
Kwa hiyo ndio ulimpa ule ujanja wa kuswing.
Nikana mwambia mimi napenda, unaona vizuri, huu si wimbo, usubirie kwenye ngoma chini, panda nao.
Oh.
Wewe watu wanakupenda hapa.
Tiana.
Akaniambia kweli, nikamwambia panda nao. Akaniambia kweli na kweli. Watu hata watu unaona clips zinaenda.
Alikuwa anapandisha. Unaona vile thiadhiriki sumu zako nini na nini na nini na nini na nini, unaona vile hivyo.
Mm. Eh.
Lakini yani wasisubutu. Unaona vile kusema mtu mwingine hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mimi sijapigwa simu na narudia tena, wewe ni watu wasijifananishe na hii list ambayo nimekuwa nayo pale.
Mm.
Ni kweli wengine dada zangu wakubwa nimekuta kwenye game, ila kwa uwezo wangu wa kutangaza kipindi cha miti cha taarabu cha pwani, wakae pembeni watu.
Mm. Mm.
Nitawanyoa.
Siku hizi bwana watu kama nyinyi wakinakumbuka, hamsifii tena wasanii chawa. Kipindi hicho nakumbuka, siku hizi wewe naona haufanyi hivyo vitu, Aristote hafanyi. Zamani mlikuwa akisimama huyo hapo Harmonize. Harmonize atasifiwa kuanzia kucha, I mean nywele mpaka unyayo hadi mwendo, kwamba bosi unatembea vizuri.
Mpaka unyayo. Hata kama anajikwaa.
Bosi umejikwaa, nimeona jiwe hilo lina baraka. Lakini siku hizi machawa wanasifia mabosi. Na machawa wakati wanasifia mziki, tusi kwa ubaya, mziki ulikuwa unaenda.
Ulikuwa na yeye, asante. Asante. Kumbe nguvu umeiona eh? Nguvu kumbe mnaiona eh?
Sasa hivi matajiri wanasifiwa, biashara zinaenda.
Na wanaenda biashara zao. Si unaona? Si unamuona?
Kwa nini machawa wameacha kusifia wasanii?
Hapana. Hapana. Kwanza ujue kama kifano kama nitamwongelea Harmonize.
Na nilikuwa nataka nije huko kwa haya tu.
Mimi Harmonize
Mm.
mimi nilimpenda kiupendo.
Mm.
Yaani sio kiuchawa.
Mm.
Yaani mimi Harmonize nilimpenda kwa sababu kwetu kijana mwenzangu, alafu anapambana, alafu mdogo.
Mm. Mm.
Mimi hanipati kwa umri, kaniweza toba kwa umaarufu na hela tu. Lakini kwa umri hanipati.
Mm. Mm.
Unaona vizuri. Lakini nilikuwa nampenda na namwambia kila siku mimi kwako sikuja kwa sababu ya mimi nilikuwa na support kama familia, mtu ambaye naona aso zako naona.
Mm.
Lakini mimi ilinikwaza, iliniuma.
Mm.
Yaani kwamba mimi nilikuwa rafiki ya time na unaona hii alama hapa? Mimi na alama hapa. Hii mimi nilipigwa chupa hii ba.
Yani kama mshono, kama mshono.
Na hii hapa nywele tu ndio imekaa hivi. Naona mshono nimeshonwa hapa. Na anajua nilipigwa chupa ba. Kisa mtu kumtusi Harmonize.
Kainuka.
Kajanyuka. Kwenye kuna ananiambiaje wewe? Chupa ba nikapigwa mimi ya uso. Katika kukwepa pale nikainama chini hivi ndio nikaigonga ile counter, kwa sababu nilikuwa nimekaa counter.
Mm.
Pap, kapasuka.
Tapo kainuka.
Kisa nani? Harmonize.
Harmonize.
Sasa hayo sio sawa chawa.
Mm. Hayo mapenzi.
Hayo ni mapenzi ya uzalendo kama kijana mwenzio ambao unamsupport na unakubali kazi yako.
Nza. Mm.
Sasa lakini shida moja ya Harmonize.
Mm. Hapo hapo.
Shida moja ya Harmonize.
Mm.
Unaona vizuri. Sijui ndo ubize, siwezi kuelewa, sijui watu wake wa karibu labda ndo wanamwambia ajibrand au wamfikishii, lakini ukitaka kujua, unajua mimi ninapokusupport wewe na watu wanaona kabisa.
Eh. Mm.
Mimi ndio nilikuwa msemaji wa Konde Gang.
Eh.
Alinipa hiyo mamlaka.
Yeah.
Uwezi amini, mimi nilimsumbua Baba Levo.
Mm. Yeah, nakumbuka ya.
Mimi nilimsumbua sana.
Mm.
Wewe unafikiri sababu nini? Mimi nakwambia Baba Levo sababu hata kupewa apate kazi pale ilikuwa sababu sisi wengine ambao tuna pembeni.
Wa pembeni. Yeah.
Unaona vizuri?
Mm.
Sababu yeye alikuwa anamtetea nani? Diamond.
Diamond, yeah.
Sisi kwa tukubali umtusi nani? Harmonize.
Harmonize.
Tena usani kama mimi.
Mm.
Mimi sikubali kabisa kwa sababu najua nina mapenzi naye matata, sio kwa sababu ya kitu.
Mm.
Unaona vizuri? Lakini ikitokea kitu changu mimi nikikufuata bosi, wewe utakuwa mimi unisupport.
Mm. Mm.
Usinisupport kwa ukubwa, yani hata ile appreciate tu kwamba wewe, ngoja niulize swali moja.
Mm.
Ukitambua tu kwamba natambua uwepo wa ndugu yangu Kumbuka, mimi kwangu inatosha, sio hela.
Kumbuka. Inatosha. Mm.
Unaona vizuri eh? Natambua uwepo wa diembe langu Kumbuka. Mimi najisikia fahari kwamba kweli ninachokifanya kinaonekana.
Mm. Anaona.
Unaona vizuri?
Yeah. Ndio.
Lakini kama leo hii mimi nikusupport kwenye jambo langu uji, maadui zetu wanakuja.
Yeah. Yeah.
Eh?
Hapo inavuruga.
Umesoma vizuri eh?
Mm.
Mimi nimekuja nimefanya nafungua Kumbuka, nilikuwa nazindua taasisi yangu, foundation yangu.
Yeah. Yeah, yeah. Na ndio ambao sasa hivi bado unafanya nayo kazi.
Nafanya.
Yeah.
Watu wezi amini. Mi WCB yote imekuja. Mimi nikamwomba baba, naomba hata Ibraah.
Mm. Akashindwa.
Ibraah tu, wewe uko busy labda unaomba, lakini akija Ibraah ndio umewakilisha mimi kwenye, maana waandishi wa habari uko pale.
Mm. Una nguvu.
Mimi inabidi kwenye nani kaja Aristote anachamba kwenye bana.
Yeah.
Tunaona tumejaa hapa, tupo hapa WCB hapa, unaona vizuri. Kumbuka ndugu zake wako wapi? Mimi kwa upande mwingine nimejichekesha pale kibinadamu, lakini ndani ya moyo wangu inaniuma.
Amna. Damu.
Mbona mimi mtu fulani namsupport kama ndugu yangu, alafu yeye mwenyewe, mimi huwezi amini historia yangu ya maisha nilitoa kwenye wimbo wa Harmonize Dunia.
Dunia.
Kama watu wanakumbuka, ingia kwenye peji yangu nyuma. Wimbo ulitrend. Baada ya kutoa ule wimbo vipande nikawa natumia kutoa story yangu ya maisha.
Maisha.
Warudi kwenye peji yangu chini, watakuta wimbo wa Harmonize Dunia.
Yeah.
Unaona vizuri? Wimbo ulikuwa unahuzunisha, mimi nikaanza kutoa story yangu. Wimbo unanikumbusha maisha yangu. Hii ndio kusimulia, nikawa naitoa kwenye naeka Page 1, page 2, page hivyo. Mpaka story yangu watu kila mtu ilimgusa, ikawa imeteka mpaka mtu akaniambia andika kitabu. Lakini yeye kwenye vitu vyangu mimi aka ehe, unaona vizuri, basi usitokee.
Atokee.
Lakini hata kama limeisha, kwa mfano mimi labda nina birthday.
Piga simu.
Unaona vizuri, nimefanya birthday kubwa. Maana siku ile kwa nazindua ndo birthday yangu pia. Wewe hujatokea. Mimi nitegemea kesho asubuhi au hata wiki ipite, hata siku tatu, lakini oya mzee babu kwa wapi? Njoo ofisini. Unaona vizuri? Njoo headquarter hapa. Nimeshafika headquarter pale. Na nengeneka naanza kusnap kuanzia getini. Sijui tajika kwa nini? Kaniita.
Kaniita.
Fika pale keki kubwa wanangu mimi nilikuwa sipo. Tukate keki yetu hapa, hongera sana. Bwana. Unajua mimi kwangu iko ni kitu kikubwa.
Mkubwa.
Sijui labda ninachoongea watu watanielewa. Kama wanielewi hawezi kuelewa.
Yaani kuna ile unataka na kuona, naona unachokifanya
Unaona vizuri? Of course, unaona vizuri. Na ndio kitu ambacho Diamond ana appreciate kwa watu wake.
kwa watu wake. Ya, ni kweli.
Kwa nini tuongee unafiki?
Ya. Na sifa moja ya mfano, let's say umesema kwa Baba Levo.
Unaona vizuri?
Ya, Baba Levo, na ndio maana yuko radhi.
Azalilike, atukanwe.
Lakini sio kwa mtu anakwambia kanipa kazi yule, kanipa maisha. Of course tunafahamu Baba Levo alikuwa huko Kigoma huko.
Unaona vizuri? Ana chochote, alibaki shingo kama ile kata nini gari la aji la kusoma maji chafu katapila lile. Unaona vizuri? Lakini leo angalia jinsi yetu anavyo nini?
Yeah.
Anavyowathamini wale watu nini watu wake.
Watu wake.
Watakosa kujikosema kwamba yuko tayari azae na bosi. Unaona vizuri?
Nakumbuka.
Si tuseme vitu mkamlaumu mtu, usisi kumlaumu bali hivyo kusema hivi nataka kumzalia bosi, hapana.
Yeah.
Kwa sababu
Ameokoa kitu kwenye maisha yake.
maisha yake leo amekuwa anafanya kazi kubwa na makampuni makubwa, anapata maubalozi makubwa sababu alimuaminisha.
Bwa. Yeah. Yeah.
Unaona, kwa you never know, hata mimi kwa ile keki 50,000, unaona vizuri, au 25 whatever, hata mimi ingenipa thamani kusema kwamba bwana kumbuka bwana, usimchokoze kitu.
Kwamba we ni mtu. Au 25, 30.
Konde anathamini uwepo wa nini? Kumbuka.
Wakumbuka.
Sio na vizuri. Sasa mimi kaojiona da kimya, da hivi.
Ndio.
Unaona vizuri. Basi hata ukikutana naye ajue basi kwamba huyu mtu kuna tu ile miamala juu kwa juu, mwanangu mimi sikuwepo ila ishi humo.
Yote hiyo kwake haipo.
Hakuna. Sasa naona vizuri. Na sijui
Kwa na kwa hiyo sasa hivi haumsapoti kabisa.
no, mimi yani mimi hata ufanyeje, Harmonize yupo kwenye damu yangu.
Damu. Ah, ndio umesema ule damu yangu.
Yani mimi siko kwenye mapenzi ya uchawa. Nipo kwenye mapenzi ambayo ya kusapoti kazi anazofanya. Na anajua mimi sio mnafiki. Anajua. Na mameneja yako anajua. Mimi sio mnafiki. Na ndio maana hata leo kesho ukimwongelea Harmonize mbele yangu lazima tutakorofishana, kwa sababu mimi sio mtu kigeugeu. Na ndio maana umeniona mimi lati mimi na misimamo sana. Wewe kunikuta kwenye list ya wapumbavu wanaitwa, mimi ukanikuta nimewekwa.
Upo wewe.
Sipo, kwa sababu utaniwekwa na namna gani? Unaponiweka mimi unanitafuta mila moyoni. Nikutukane matusi ambayo mapya ukuje kuyasikia ili kesho unipeleke wapi? Polisi.
Au nini atuma wanasheria wao.
Au tu mwanasheria yako. Maana hizo karatasi nimeshazoea za faini milioni 200, milioni 300 nishazizoea. Lakini hatuishi hivyo. Na ndio maana unaona najitahidi sana kuishi maisha yangu. Maisha yangu mimi kama mimi.
Na sasa hivi ukizungumzia hiyo, kuna vitu vingi kumbuka umeviacha kuvifanya.
Of course.
Hautokei ovyo. Hivi kutokea ovyo kutokea tu. Haya.
Usitokee sehemu ambayo
Haya, utokei kwenye sehemu ambayo unaona kwamba hii inaweza sio vitu vyangu labda, ama sijaitwa, kwa nini nijipeleke?
Of course. Yaani mimi sika lati namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina huo muda. Mimi lati napenda kulala, watu hawajui. Napenda kulala na kuwafanyia wanangu homework nyumbani.
Kulala.
Napenda hiyo ndo kazi za hesabu kwa sababu ndo mwenyewe niko huko.
Tena za hesabu.
Kwa hiyo yani huwezi amini hiyo imenifanya kwamba nikajua kwamba afu mimi kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba kumbe mimi nikumbuka. Nikumbuka mimi hata nikisema nimetoka Dar es Salaam, nimeenda Morogoro, nitaonekana kumbuka yuko Morogoro. Lakini hamna kumbuka mwingine wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Lati wewe ni wewe, hauna kopi yako. Umesikia vizuri eh? Ulicho nacho wewe mwingine hana, chako ni chako lati. Awe hata wakuzibie vipi watakucheleweshea, ila aliyekuandikia jala jalali iko ni cha kwako, kitafika tu kwa wakati maalum. Kwa sasa nikajiona kwamba sasa nikifika sehemu mimi nashangiliwa. Kumbuka kaja.
Kaja.
Ninapata fan base na alikuwa hadi nchi za watu naenda, nimeenda Omani, nimeenda Uturuki, nimeenda China.
Na leo umeniambia umetoka wakachukua
Na nimechukua visa leo, unaona naitwa, unajua naenda wapi? Naenda UK.
Bwana, nimemwambia Liki.
Naenda Uingereza. Unaona vizuri eh? Kwa sababu nini? Kuna group la kina mama kule Uingereza. Wamekuwa followers wangu wakubwa. Wanamtaka Kumbuka aende akazungumze kina mama wachekeshe, wafurahi, niuli zangu, nitie midola yangu mfukoni, nije kula nyumbani kwangu. Unanisumbua nini? Kwa hiyo nilivyoona iko kitu nikasema hapana. Kumbe mbele unapoenda kuna siku Atakuja kutukana Harmonize, nitachukua hasira, nitakuja kumzuru mtu, nitajikuta familia yangu nimesha ipoteza na mimi nishapoteza muda wangu, mwisho wa siku nitajikuta niko sehemu mbaya.
Mm. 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 Teza. Yeah. Mm.
Unaona, kwa hiyo kwa sababu kubwa sana.
Mm. Okay. Kumbuka umesema siku ya birthday yako ulizindua taasisi, eh?
Yes.
Kabla ya taasisi nilikuwa naona ukifanya hizi harakati kusaidia misikiti. Sasa hivi naona unasaidia mwanamama yule kama sikosei.
Yule mtoto mdogo sana, ni binti wa miaka 21.
Ila nye ugonjwa huo.
Ugonjwa tu umembadilisha kuwa vile.
Okay, unamsaidia yule dada, lakini pia umetoa pongezi sana kwa Nandy. Anakuunga mkono. Tushare na sisi japo kwa uchache. Kumbuka Foundation inafanya nini na huyu dada umesema vipimo vyake yule kaela nyingi mpaka nikaogopa. Nilikuwa nasoma vile vipimo, naanza na 6, naona sifuri ya kwanza, sifuri ya pili, sifuri ya tatu, nasema kwa ni nyingi, ngoja nishuke chini. Anasumbuliwa na nini? Na Kumbuka Foundation inafanya nini hasa?
Kwanza mimi nishukuru fursa hii kupitia Rick Media kuambia Watanzania wote, na hata sio kwa Tanzania, Kumbuka Media, Kumbuka Foundation.
Nyinyi watu wana media.
Unataka nitoe siri yangu mapema. Kumbuka Foundation ni mimi nilianza na inadili na mambo matatu makuu au manne.
Haya.
Kwanza kutokomeza ongezeko la watoto mitaani.
Kwa mtaani.
Sawa, eh? Mimi naweza kuchukua watoto kupitia ustawi au na kwanza kata ustawi, lakini watoto ambao wako mitaani wameshamaliza labda mfano la 7, hawana ajira, wamefeli wengine.
Mm.
Sasa ile mtoto ukichukua ukimpeleka chuo cha ufundi, hatakuwa tena mtoto wa mitaani.
Mm. Mm.
Akitoka kule mwenyewe atajua kwamba atafutie mashine, akae barazani azibe viraka vya watu au ashone, apinde pindo, apate 200 200 nini ya ugali.
Mm. Mm.
Na hii imekuta kwamba kuona ongezeko la watoto wa mitaani wengi, hususani mabinti kupata ujauzito wakiwa nini wadogo.
Wadogo.
Mtoto wa miaka 14 unakuta ana ujauzito.
Mm.
Unaona vizuri? Kwa hiyo hii mimi naona kwamba idili hivyo.
Mm. Mm.
Ndio maana nataka ulimi wangu unasema tushirikiane kutokomeza ongezeko la watoto mitaani.
Mm.
Lakini pia kuishi watu ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Magumu.
Ndio hapo sasa unapokutana hapo wajane. Lakini pia nilianzia kwenye kujenga nyumba za ibada. Shukrani yangu kunimwambia Mungu ni nairudisha kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Kanipa kila kitu, watoto, nyumba, gari, unaona vizuri, vihela vya kula, lakini sijawahi kumwambia Mungu kitu asante.
Yeah. Mm. Mm.
Ukiachana na ibada ya kufanya pia.
Mm.
Lakini hii ni shukrani kwa Mungu aone kwamba huyu mtu nilimtunuku yeye kuwa balozi wa hawa ambao anawasaidia.
Mm.
Kwa hiyo ndio Kumbuka Foundation inachofanya, unaona vizuri, na imefikia hatua kubwa na imepata tuzo, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Imepata tuzo, nipata tuzo mwaka jana tena tuzo toa ile East Africa unajua.
The.
Nikapata tuzo yangu ya kuwa huyu mtu bwana ni mhamasishaji bora kabisa.
Mm.
Unaona vizuri, na kwa kipenzi cha wakina mama East Africa nikapata.
Mm. Mm. Mm.
Hii kwangu ilikuwa fahari kubwa.
Mm.
Ukija kwa swala la kina huyu mtoto ambaye binti ambaye namchangia sasa hivi, kwa sababu ana miaka 21 Radhia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Radhia ni binti ambaye anasumbuliwa, ana kansa, saratani. Saratani ile imetoka mdomoni, na leo inavyoongea asubuhi ulimi ulikuwa umetoka leo.
Yeah, nimeona.
Leo ya asubuhi kutoka kwa ulimi huu. Sijai kufikiria ulimi wa mwanadamu kama unatoka mrefu. Ulitoka kufikia hapa kwenye mkono wangu. Ulimi wa mwanadamu ambao wako na wangu. Kwa hiyo anatakiwa kuchoma chemotherapy zile apate kama 8. Baada ya hapo aingie kwenye operation, kwa sababu ulianza kwenye titi, ilianza kama uvimbe.
Mm.
Kwa atakuwa ondolewe ziwa moja, alafu then aje afanye operation wa nini? Wa mdomo. Kwa sababu kwenye mdomo hapa juu kwenye ulimi umeota nyama.
Mm. Mm.
Nyama kubwa ambayo imefunika mdomo.
Funika.
Kwa hawezi kula kwa sababu ulimi unatokea huku juu.
Mm. Huu.
Na sasa leo cha ajabu ulimi nimeona umetoka.
Mm.
Kwa sasa nilipigiwa simu na familia nikaenda kumuona, nikachukua jukumu la kumsaidia, na si haba tumefanikiwa kidogo kwa sababu alikuwa anatakiwa milioni 1.8 operation, na alafu na zile chemotherapy ambazo zilikuwa 600,000, alafu anatakiwa na operation wa ziwa pia milioni 1.500,000.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo almost unakuta kama milioni 4, milioni 5.
Mm.
Unaona vizuri. Lakini nikajibu sasa kuomba. Mimi nawashirikishaga followers wangu.
Mm.
Na bahati nzuri au mbaya tuko pale na mamake mzazi, kaambia mama weka namba yako.
Mm.
Usije kupata shida.
Mm.
Hii sio kazi ya kusema uje upate kipato kupitia watu.
Mm. Mm.
Mama.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sasa miongoni mwa hiyo, lakini before Nandy kumgusa Radhia, mimi mtu ambaye anachangiaga nikimwambia hata sana usiku ni Zuchu.
Mm. Yeah.
Mau yake nampa Hamisa Mobeto.
Hamisa. Mm.
Yani hao mimi, yani huwezi amini, hata nikuonesha miamala ya Hamisa.
Mm.
Unaona vizuri. Utaona sasa Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto, Zuhura Masud.
Mm.
Unaona vizuri. Juzi namshukuru sana dadangu Nandela Nandy.
Mm.
Unaona vizuri, nimpongeze kwa kazi nzuri anayofanya Nandy Festival.
Yeah.
Inafanya vizuri na mwanamke wa kwanza kusimama mwenyewe kidedea kuitambulisha festival yake.
Mm.
Kwa hiyo juzi akaona akasema hapana, kumbuka nimeshindwa kuvumilia, naomba nimsaidie Huyu binti.
Mm. Yeah.
Akamsaidia shilingi milioni 1. Unaona vizuri, naye ndo tupata hatua kubwa sana ya kuweza kusema kwamba operation ya kwanza tumepata, bado operation ya pili.
Ya pili. Okay. Na kwa sasa hivi bado kama milioni 3.
Yani saizi inakwenda sasa hivi na milioni 2, na milioni 5, milioni 3 kama kasoro hivi anazo. Kuna maana kama kitu na kama milioni 2 bado ambayo inahitajika yule binti aweze kufanywa hilo, na yuko kwenye hatua sio nzuri.
Okay. Okay. Naamini Watanzania wengi ni wasikilizaji wa EFM. So kupitia nini raha za Uswahilini, mnapomsikia Kumbuka basi kumbukeni kuna Kumbuka Foundation ambako sasa hivi ana binti anaitwa Radhia. Lakini tunafahamu kwamba Rick Media ina followers zaidi ya milioni 10 Instagram, TikTok kule tupo zaidi ya watu 100,000, lakini YouTube pia tunaenda kufikisha watu milioni 1. So naamini kila mtu akituma ile namba pale bukubuku tunamsaidia huyu binti anaitwa Radhia.
Sana tunamsaidia yule binti.
Mimi nimeona by the way, imepita kwenye peji ya Kumbuka, ndio maana nakwambia nimeona hela zimenichanganya. Zile sifuri zikiwa nyingi, lakini wewe ambaye unanitazama right now unaweza kusaidiana.
Na namba mamake iko pale chini.
Iko pale namba.
Namba mamake.
Yaani Kumbuka hajapita pembeni, sijui kasema ile inapita kwa Kumbuka, hapana.
Namba mamake iko pale.
Unaweza kumsaidia Radhia kupitia namba ambayo iko pale, lakini vile vile wewe ambaye unamfuatilia Kumbuka na unapenda anachokifanya, kuwa mmoja wa watu ambao unaweza kubadilisha historia ya maisha ya Radhia.
Of course.
Mimi naitwa Lay Double T Y. God, hebu shushia kwanza hiyo God kwanza. Wakati Kumbuka anaenda kushushia God Rabia namba 1 kutokea hapa nyumbani Tanzania, basi nakusihi endelea kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, tuwe watu wengi zaidi, tuweze kupata story nyingi zaidi kuhusiana na mambo mbali.
Hiki hapa hiki. Kitamu, kinaamsha, kina hisia.
Naona, nimeona. Tusije tukapiga na chupa. Okay, lakini vile vile asante sana kwa Mtash Motors kwa kusafiri na sisi kwa zaidi ya dakika 40 right now kwenye safari hii hapa ya Kumbuka. Ile dokta sijui ilitokeaga wapi, mimi hata sijuagi.
Nilikuwa naongelea mapenzi ndo akanipaga Dr.
Dokta Kumbuka ila ni mwalimu.
Kumbuka.
Ila mwalimu Kumbuka lingempendeza pia.
Mwalimu wangu huyu darasa langu lingeamsha.
Hesabu mwanzo mwisho. Asante sana kwa Dokta Kumbuka kufika.
Hongera naye pia, miongoni mwa mimi napenda kumsifiaga mtu. Napenda rafudhi yako.
Mashallah.
Yani mtu mnene lakini una rafudhi nyembamba.
Bwana, hiyo mtu mnene shughuli.
Hongera sana.
Asante pia kwa Webline Computer kumfanya mtu mnene awe na sauti nyembamba. Wallahi nakwambia ili neno litaniua huyu. Huyu unayemuona hapo. Behind the camera ni Ricky na ndiye atakayenimaliza kwa neno la sauti yako nyembamba ile mwenyewe mnene.
Nene.
Iko hivyo.